Ubaya na ugumu wa kuwa successor Pep Guardiola ndo kama huu hapa. Enzo Maresca anapigwa goli 3-0 dhidi ya Arsenal na mashabiki wa Manchester City tayari yani yeye ndio anayenyosha vidole Enzo Maresca. Na kwangu mimi ukiangalia performance ya leo ni performance mbovu sana, na inabidi waisahau haraka sana wakirudi kwenye training session, na inabidi wasahau yaliyopita na waanze kujiandaa na msimu mpya. Lakini asipokuwa makini Enzo Maresca kwa performance kama hii ambayo imeonekana leo, mara nyingi Manchester City walikuwa na mpira possession, ukiangalia Manchester City alikuwa na mpira muda mrefu, lakini hawajui wafanye nini. Arsenal wameziba ile mianya, Arsenal wamedefend vizuri sana. Hivyo Enzo Maresca inabidi ajiangalie vizuri kwenye kioo kwa namna hii hapa, akiendelea na trend kama hii hapa, maana mashabiki wapo devastated, anaweza kafukuzwa hata karibia hapa katikati hapa Septemba, Oktoba, Novemba, hapo katikati anaweza kafukuzwa. Ni kazi ngumu sana, pressure kubwa sana atawekewa, maana chochote atachofanya watamcompare na Pep Guardiola, na Pep Guardiola ni mastermind, ni kati ya makocha bora duniani. Pep Guardiola nadhani anaweza kuwa pale namba moja au kwenye ile top 3, uwezo kukosa jina Pep Guardiola. Sasa kumfanisha Pep Guardiola na Enzo Maresca atakuwa na kazi ngumu sana kuaminisha mashabiki wa Manchester City na kuaminisha mabosi zake kwamba yeye ndo mtu sahihi kwa ajili ya hapa kazi. Ngoja tuone kama ataweza kuweka mambo sawa na atasalia pale Manchester City au atafukuzwa. Arsenal wamekuwa timu bora sana uwanjani na wamestahili goli 3-0, na ingeweza kuwa zaidi, ingeweza kuwa nne au tano. They deserved it. Wana timu bora sana Arsenal.